Hivyo nashukuru Mungu kwa nafasi hii.
Nakura Mwathani bwega nontu bwa kanya ka
Bwana ametujalia kusimama katika haya madhabahu.
kanya kara Mwathani atumbithitie kurungama nene mathabau ya
Ni kwa neema yake Mungu apokee sifa.
ni kiao kia Mwathani Murungu ambirie ukumio
Kwa wageni naitwa Pastor Eric.
kiaeni bita Pastor Harrison.
Bwana amenilinda.
Mwathani nankaritie
Kwa hivyo leo karibuni katika nyumba ya Bwana.
koguo watuenirene nyumba Murungu.
Mungu wa amani awabariki na watende mema.
Mwathani abutharime na abuthithie mantu mega.
Kwa hivyo leo tunaenda kuangalia neno la Bwana.
Kuru aritutite kulolia utetwa Murungu,
Na tunaenda kujifundisha kuhusu maombi yaliyo na dhabihu
yani twitite kwirita nokoni iromba na iromba rina kiungwana
ama maombi yaliyo na sadaka.
kana maromba yena sadaka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna maombi aina nyingi.
Kwina maromba ya mikarie mingi,
Kuna maombi yanayoombwa, maombi ya kawaida
kwi maromba yaromba au maromba withire
na mambo yanafanyika.
na mantu ya karika,
Kuna maombi yanahitaji kufunga.
kwina maromba ya itaji kuyata.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuna maombi yaliyo na sadaka ama yaliyo na dhabihu.
Na kwina maromba nayo yena dhabihu.
Maombi yanalingana ni nini inaombewa.
Maromba yategemeani mbibi kuromberwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kitu huwa kimetoka kwa generation nyingi.
Kwina kintu kithera kumete ki ruciara rurwingi,
Kwa hivyo madhabahu yake yanakuwa ni mazito.
kuma thabau ya kintu ki yethera yari ya marito,
Kwa hivyo kuyaondoa lazima kuwe na maombi mazito yaliyo na dhabihu ya kuondoa hiyo.
yani kuyarita no mwaka kwethwo kwina kiungwana kirito kia kuritaita untu bu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani yanakuwa ni lazima kuwe na dhabihu kubwa ama kuwe na dhabihu ili hiyo kitu kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo leo tunataka kuangalia
Kurware turenda kulweria
watu walioweza kushinda vita.
antu bara bombere kumananwa
Na kitu ya mara ya kwanza walishindwa vita
na bombere ni bamire sindie metwo indwa
kwa sababu waliomba tu na haya wakamalizia hapo.
nontu barombere na bathiriria wau.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakaenda kwa vita wakashindwa.
Bareta ndwene bararemwa,
Wakakuja mara ya pili wakaomba
bareyereyere baromba baremwa,
na wakashindwa. Lakini wakawa na ufunuo.
lakini riakoguorwa kwa bere baromba bareyata
Wakaomba, wakafunga na wakatoa sadaka.
na barta sandaka ya kura Murungu turuire.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu akawapigania.
Na Mwathani ni manima arabarwira
Kwa hiyo ninataka tuangalie neno la Mungu
akenda turaithĩrĩria rũteto rwa Murungu
katika Waamuzi
ndene ya Athurani
20
20,
kuanzia 20 mpaka 28,
tukathoma Athurani 20 ama chapter 20
verse 20
mstari wa 20
mpaka 28.
mwanka 28.
Hapa tunaangalia kuhusu wana wa Israeli
Atwĩrwo koni ana ba Israeli
jinsi walivyoomba,
urabombere kuromba
walivyoenda vitani na wakapigwa.
bareweta ndwene bara orwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini waligundua siri.
Lakini ndene ya Waamuzi kana Athurani 20 20 mwaka 28 nkathoma na Kiswahili. Waisraeli wakatoka kupigana na Wabenjamini, nao Waisraeli wakajiweka kwenye nafasi zao katika vita dhidi yao huko Gibea. Wabenjamini wakatoka Gibea na kuwaua watu 22,000 wa Israeli siku ile. Lakini Waisraeli Wakatiana moyo kila mmoja na mwenzake, nao wakajiweka kwenye nafasi zao katika vile vita mara ya pili mahali pale palipokuwa wamejiweka mara ya kwanza. Waisraeli wakapanda mbele za Bwana na kulia mbele zake mpaka jioni. Nao wakamuuliza Bwana wakisema, je, tupande tena kupigana na vita na Wabenjamini ndugu zetu? Bwana akajibu, pandeni, pandeni mkapigane nao. Ndipo Waisraeli wakakaribia Wabenjamini siku ya pili. Wakati huu Wabenjamini walipotoka Gibea ili kupigana nao, wakawaua watu wa Israeli 18,000, wote wakiwa wamejifunga panga. Ndipo Waisraeli watu wote wakapanda Betheli, huko wakakaa mbele za Bwana, wakalia, wakafunga siku ile mpaka jioni, na kutoa sadaka ya kuteketezwa na sadaka ya amani kwa Bwana. Nao Waisraeli wakamuuliza kwa Bwana. Katika siku hizo sanduku la agano la Mungu lilikuwako huko, na Finehasi mwana wa Eleazari mwana wa Aroni alikuwa anahudumu mbele za hilo sanduku. Wakamuuliza, je, tupande kwenda vitani kupigana tena na Wabenjamini ndugu zetu au la? Bwana akajibu, endeni, kwa kuwa kesho nitawatia mikononi mwenu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mesikia jinsi vita wana wa Israeli walipoenda vitani,
Ukuthikiria urana ba Israeli bombere wita ndwene.
walijipanga ili kupigana na Benjamini.
Baibangire kenda bomba kurona wa Benjamin.
Mara ya kwanza wakajipanga, wakajiweka katika nafasi zao,
Ria mbere baraibanga barasieka na kanyeneko.
na walipojiweka kwa nafasi zao wakaenda vitani.
Na bayosieka ke nafasi yo bareta ndwene.
Walipoenda vitani, na haikuwa ni kawaida wana wa Israeli kupigwa.
Bareta ndwene. Utare wethirana ba Israeli weta ndwene na basindo.
Wana wa Israeli walikuwa wanajua wao ni wa uzao wa ushindi.
Baba sisi ite londe askari bari bausinda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanasema walipoenda vitani
Mande kwa kaua. Bare weta ndwene.
wakapigwa, wakauawa 22,000.
Baraeta baraorwa ngiri emwe mwe ngiri 22.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakauawa.
Barathirwa barorwa ngiri 22.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakarudi tena,
Baracokara yere.
wakaenda wakalia, wakatiana nguvu, wakaenda mara ya pili, wakauliza kwa Bwana,
Bararera. Barekera na inya. Baretarengera yere baroreke Murungu.
Bwana, tuende vitani, tutashinda?
Twete ndwene Mwathani tukombana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akasema endeni.
Murungu arauga etei.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka uangalie, Mungu amekubali waende vitani mara mbili.
Aende uraitherie Murungu awetikirie bete ndwene maiteri.
Hii ya kwanza amesema endeni.
Ya mbere wetei.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walipoenda
Barioeta
wakapigwa tena,
baraorwa rĩngĩ.
wakauawa 18,000.
Barorwa rĩngĩ 18,000.
Wakauliza, nje hapa kunaendaje?
Baũria na atiende no ikoeta tukuthirwa ngiri 38.
Tumeuawa mara ya kwanza,
Rĩa mbere tukuthirwa.
tumeuawa mara ya pili,
Rĩa yene tukuthirwa.
sasa ni nini kuna shinda hapa?
Ni mibie na thĩna ntwa.
Maandiko yanasema wakajipanga, wakaenda maombi,
Maandiko yaruo baekwancieta mucemanio baibanga beta maromba.
wakaomba, wakafunga, wakatoa sadaka.
Baromba. Bayata. Na basindikisa na dhabihu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kukaendaje?
Kweta atia?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mstari wa 26.
Mstari wa 26 ukawa, ndipo Waisraeli wote, watu wote wakapanda Betheli, huko wakakaa mbele za Bwana, wakalia, wakafunga ile mpaka jioni na kutoa sadaka ya kuteketezwa na sadaka ya amani kwa Bwana. Nao Waisraeli wakauliza kwa Bwana katika siku hizo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa maombi raundi hii yako na tofauti.
Maromba yaba kuromba dhai ni tofauti na yaba maromba mbele.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati unapoomba
Itariro kuromba
lazima uwe unaangalia yale umeombea vile yameenda.
no monkora iberie keroromba ni natebweta.
Ukiomba kwa formula ya kwanza uone mambo bado unaendelea kushindwa, lazima kuwe na mabadiliko.
Yani okoromba mbere kononoka manto ya kudoka no mwanka wethro kwenda kualoka kana change maromba ya.
Wana wa Israeli wakapigwa mara ya kwanza na ya pili,
Ana ba Israeli ba orore mbere na yere.
wa mara ya tatu wakabadilisha maombi,
Ila ya ba change formula ile maromba.
wakaomba, wakafunga,
Baromba na barongela kuyata.
wakalia, wakatoa sadaka,
Barera. Mana ba barongela sandaka nyume kuromba.
wakatoa sadaka mara mbili,
Barta sandaka maitere.
sadaka ya ushindi na sadaka ya amani.
Sandaka ya ombani na sandaka ya dere.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa wakajipanga, wakaomba na wakatoa sadaka.
Baraibanga baromba na barta sandaka.
Sasa walipotoa wakaenda kwa Bwana kuulizia,
Lekureke kuthira na maunere baraeta ke Murungu reuko muria.
je,
Mwathani endelee.
tuende vitani?
Kinyoga iko tore tondwele.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mstari wake 27.
Mstari ya 27 yukawa nao Waisraeli wakamuuliza kwa Bwana. Katika siku hizo sanduku la agano la Mungu lilikuwako huko, na Finehasi mwana wa Eleazari mwana wa Aroni alikuwa anahudumu mbele za hilo sanduku. Wakauliza, je, tupande kwenda vitani kupigana tena na Wabenjamini ndugu zetu au la? Bwana akajibu, nendeni, kwa kuwa kesho nitawatia mikononi mwenu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo walipojitoa kwa maombi na kwa sadaka zao,
Au bekwirita ke maromba na sandaka sio.
Mungu akakubali,
Murungu aretekeria.
akawaambia nitaenda pamoja na nyinyi
Arabera na ndenge tania bange.
na nitatia Benjamini mikononi mwenu.
Na nkane kana na Benjamini ntarene sienu.
Haya maombi, wakati Mungu alisema mara ya kwanza,
Maromba yale Murungu awerera mbere teire.
alisema endeni,
Na wereteni.
lakini hakusema nitawatia katika mikono yenu
Lakini kweke ntoke na tofauti ya bekureke kweyata na kweta sandaka Murungu arawa eteni nkabane kana ntarene sienu.
na nitakuwa pamoja na nyinyi.
Na nkethwa ndere na babwe.
Maana vita sio wewe unayeshinda,
No ntote wasindandwa.
ni Mungu anayekupigania vita.
Ne Murungu okoro yarandwa.
Wewe ukienda peke yako kwa vita utashindwa,
Ukioeta wengo tena Murungu ndwene ukaremwa.
lakini ukienda kwa vita, Mungu akitangulia kukupigania, maana vita ni vyake,
Ende ukioeta ndwene Murungu okoro kereta kuombanira.
Mungu atakupatia ushindi,
Murungu akwa victory.
maana ni yeye anayetushindania.
No tonukoya na utwaya umbani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo wana wa Israeli wameomba,
Kinyana wa Israeli baromba.
lakini hawakujua, wakatambua kuna kitu wamekosa.
Lakini batari bekumya kwekento baetie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na walipogundua
Na baekoreke kumenya
wakapata ushindi.
baromba kuona umbani.
Maana vita ni Mungu anayepigana, sio wewe.
No ntondo Murungu otoro yaira tetutoro ya.
Kwa hiyo unapojiona
Kwa
Asifiwe. Akawaambia Waisraeli, sasa nitakuwa pamoja na nyinyi na nitawatia mikononi mwenu wa Benjamini.
Arabera wa Israeli abera nande nkabombanira ndwa na nkanenkanira wa Benjamini njarene cienu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hebu angalia katika mstari wa 35.
Lwele mstari wa 35.
Mstari wa 35 inasema, Bwana akampiga Benyamini mbele ya Israeli, na wana wa Israeli waliangamiza watu waume 25,100 wa Benjamini siku hiyo, wote hao waliokuwa wenye kutumia upanga.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanasema katika mstari wa 35,
Mande kwa mstari wa 35.
Mungu akawashinda wa Benjamini.
Murungu arasinda wa Benjamini.
Ni nani aliyewashinda?
No ombere ko basinda.
Kwa mkono wa wana wa Israeli.
Okelokera njara yana ba Israeli.
Ni nani ameshinda vita?
No omba na ndoa.
Maandiko yanasema Mungu akawashinda wa Benjamini kwa mkono wa wana wa Israeli.
Maandiko yaruwa boboe Murungu arasinda wa Benjamini kokolokera njara ciana ba Israeli.
Ni kwa sababu gani?
No ntoboye.
Walijua njia ya maombi,
Ne bamenyere njira ya kuromba.
na walipojua kuomba, Mungu akatangulia na akawapigania.
Na bekumenya kuromba. Murungu arabakulukira na abarwira.
Kwa hiyo akawashinda wa Benjamini.
Koguo arabasinda wa Benjamini.
Wana wa Benjamini wakauawa mara ya kwanza 25,000.
Ana wa Benjamini barathirwa 25,000.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Nena.
Na 100. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakashindwa kwa sababu Mungu alipigana vita.
Nasindo nonto Murungu narwere ndwera.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akashinda kwa uwezo wake mkubwa.
Arasinda na umbani bwawe bonene.
Na ukienda katika mstari wa 43 mpaka 46, hebu tusomewe.
Ukiaweta mstari yo 43 46.
Inasema, waliwazingira wa Benjamini pande zote na kuwafukuza na kuwakanyanga kanyanga hapo walipopumzika, hata kufikilia Gibea upande wa mawio ya jua. Wakaanguka watu wa Benjamini watu 18,000, hao wote walikuwa ni watu waume mashujaa. Kisha wakageuka na kukimbia upande wa nyika hata kulifikilia jabali la Rimoni. Nao wakaokota katika watu hao katika njia kuu watu waume 5,000. Wakawaandamia kwa kasi mpaka Gidomu. Nako wakawapiga wengine watu 2,000. Basi jumla ya watu wa Benjamini walioanguka siku ile walikuwa ni watu 25,000 waliokuwa wanatumia upanga. Wote hao walikuwa ni watu mashujaa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unasikia vita Mungu akianza kupigana jinsi anavyofanya.
No kwibwa ndo Murungu amberia kurowengwa urantangwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa wana wa Israeli walipohusisha Mungu,
Ana ba Israeli bakusisa Murungu.
Mungu akapiga wa Benjamini kwa njia iliyokuu sana.
Murungu araora wa Benjamin na njira nene sana.
Yaani wakawafuatia na wakawakanyanga kanyanga.
Baba diatela bapaora kinya baba kinyanga.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mara hiyo wakawaua wengine 25,000 wote kwa jumla.
Nayo itore ubathia kinya bange 25,000.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwa sababu gani?
Nonto boye
Ni Mungu aliyekuwa anapigana vita.
ne Murungu waruyandwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kile chochote unachokifanya,
Kionde kira obwethagia.
kwa Mkristo tunakuwa na vita kila.
Tuombe.
Nekuhitaji torome.
Inahitajika tutoe sacrifice
Nekuhitaji torita sandaka.
ili vita tunavyoona kana kwamba ni vigumu vinakuwa urahisi kwa sababu tunahusisha Mungu.
Nekenda ndo ila tokoro tombo sinda na njira mpogo non toto kusisa mwathani Murungu.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu umeombea kwa muda mrefu kinaonekana kimeshindikana.
Kwena kentoro mbere itarela yokona nikiremete.
Unaona hii imenishinda.
Okona bobo kurema.
Unaona hii kuko na hatari.
Okona bobo kwena hatari.
Kwani Mungu anisikii?
Na Murungu atombigwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Badilisha maombi.
Change maromba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jitoe kwa kufunga.
Ili tena kuyata.
Na jambo likiwa nzito, tafuta sadaka.
Nonto bobo rito okeria dhabio.
Uinulie Mungu dhabihu kwa ajili hiyo jambo.
Onto bobo reka kuyata na kulomba.
Unamwambia Bwana, nipiganie hapa.
Okeria dhabio kera Murungu ndwira.
Bwana, simama hapa unipiganie.
Roma mwathani ondwire ndwe.
Naye Mungu atakupigania.
Nwe mwathani Murungu akurwira.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umekuta mambo sio sawa kwa familia.
Okenda mantu atesa sonde na family.
Wewe utanyamaza mpaka lini?
Ore kila mwakare.
Simama ukaweze kubadilisha hiyo hali.
Yokia tu arongama ombe uchenje wethe.
Kupitia maombi, kupitia sadaka.
Okilokera maromba. Okilokera ngabio.
Unasema hii haitakuwa hapa.
Orongame uwe enough is enough. Utakara bohorenge.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nimepigana vita sana
Oni ndo etendo muno.
na nimeona Bwana akinipigania.
Naimbolete Murungu endo ando nyingi.
Wakati mtoto wangu alikuwa mdogo, first born,
Eitere mono we ayo munini ombere.
vita sijawahi kuona vita kama hivyo.
Atawa kuona ndoa yeu arwete.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikawa mtoto hawezi akakaa kwa nyumba.
Watweka mwana atombo kireria ria nyumba.
Nikauliza, sasa kuna nini hapa?
Au yende ni bibi kuendelea tu.
Tukaomba, tukaomba.
Baromba. Baromba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, sasa kunaendaje?
Au yende na atakuweta.
Wakati nilipopata ufunuo nikainua dhabihu nikasema hapa nitakaa.
Yani eita kuwata kuworerwa aresi kiongona arawa anga kara.
Maana mtoto alikuwa anaonjeka tukitoka kwa boundary ya shamba, tukitoka kwa barabara mtoto analala.
Yani no mwana sumbuka be ground yewe au mara teta ku nyi ne teta muke sitari. Atura kaora.
Tunaenda hospitalini mtoto amelala.
Eta sitari mwana roko sumbuka na mami.
Tunaambia daktari, huyu mtoto analia sana, amelala.
Yani mamora mpaka ya daktari mwana na kurira mbele muno ndu na mamere.
Bwana Yesu asifiwe. Tukamuuliza sasa kuko na shida gani?
Bamori na tende thina ni mbikweli.
Daktari akatuambia kuna dawa ya kulia.
Daktari abera ntona ndawa kurira ni.
Sasa tunaenda wapi?
Enda iko twata.
Mtoto amelala.
Mwana na mamere.
Tukaingia kwa gari kama saa 7 ya usiku tukaingia kwa nyumba.
Yani bakaitengare na renge basoko pamoja sote.
Tulipoingia kwa nyumba kwa boundary ya shamba kwa gate,
Yani batonya ngeti na uma nyumba.
mtoto akaamuka.
Yani abera ngokinya
Akaanza kulia.
Akamberia kurira ringi.
Ai, sasa tukashindwa, turudi hosi tena.
Yani baurie Coke ringi na ndawa ya kurira kuo.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikajua hapa hii boundary ndio iko na shinda.
Aramenya kumbe ao kwena thina mbona rene.
Nikaambia mke wangu, sasa wewe chukua mtoto twende.
Aera ngokoro yokia mwana ne wotwete.
Tukaondoka tukaenda tukalala kwao.
Baeta kwa muciĩ wa mama.
Mke wangu aenda kwao akiwa amefukuzwa, tulienda tukiwa tumefukuzwa na mapepo.
Watweka mwakuru atetete kwate nengi lakini kwena kirundu kia mukandamisite mwangaru areba watokwia twende na mukuru.
Bwana Yesu asifiwe. Tukaenda tukalala.
Bareta bara mama kwao.
Mtoto akalala na akakuwa na amani.
Mwana ukinya kwao yebu nara kurete ntoro.
Bwana Yesu asifiwe. Tukaomba hiyo siku ingine nikajua hapa kuna hatari.
Yani.
Ingine tukafukuzwa.
Ntuku enge barenganwa.
Aje. Sasa naye tukaondoka tukaenda kwao.
Ntuku wenge nio bareta na takwera aciari bo. Ntuku nio bareta ba mama.
Unajua hakukuwa na shinda kwa sababu alikuwa na mzee yako peke yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tukabadilisha maombi.
Yani ba change ya formula malomba.
Maana nilikuwa nimefikiria niondoke niende Nairobi ama niende wapi.
No ntoro siendere nda accepting defeat endo ele kangeta o Nairobi tu.
Sasa nikauliza, hata nikiondoka nyumbani,
Araoriende kinya ndaumara musire.
hii vita ni ya kiroho
Na ndwete mwere ende kirundu.
na mapepo yanaweza kwenda mahali popote pale.
Na marundu no ya lame kinyo kore ka oto kwa mundene yake yenya Nairobi were.
Nikasema sasa ni kupigana hapa vita,
Arawende ke mwanaume na kumenya ndoa ne kupambana neo.
sitakubali kushindwa.
Ntete keria kushindwa.
Tukaomba na tukatoa dhabihu,
Baromba na barokeria kingwana.
Mungu akapatia amani.
Makofi kwa Bwana Yesu. Abashikanira.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana tulikuwa tunabadilisha hata kulala kwa kitanda, tunamwambia leo hebu tulala kwa meza, kama ni hii kitanda iko na shinda.
Yani otendi saini batere tio twega. Na kuwa rware kinya tandagerie turie njemeta.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunalala mambo ni yale yale.
Yani mpundu no era.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo vita lazima ujue
No mwankomenye ndoa.
jinsi ya kupigana
Njira ira ya kumirwa.
na ushise Mungu akupiganie.
Na wale kumetambua ushisa Murungu akurwire.
Mambo mengine unaweza ukaomba na yakamalizika,
Manto ya mono mbere ya kanira.
na kuna ngome ingine inahitaji dhabihu.
Na kwengo menge itaji kiongwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umekuta dada yako wa kwanza alisalia mtoto nyumbani, ako hapo.
Yani okendra mwaronyo kuombele na urira mwana mucie ari au.
Wa pili ako hapo.
Okendra mwaronyo kuombele stilo kana no mucie.
Na wewe ukiwa watatu,
Nawo weterero batatu re.
wewe unafikiria utapa.
Yani wetere kinya we stilo kuongela generation ya baurenge umwe.
Lazima ujue kuna madhabahu yako hapa,
No mwankomenye ya madhabao uri batatu uwe no.
uyashughulikie na uyavunje.
Othirani nayo noyo unange.
Unatolea Mungu dhabihu, unamwambia hapa, hii imepata huyu, imepata huyu, lakini kwangu hapana, na kwa hii familia ninaikata.
Yani no mwankoyo kiwamuzi uwe bobo kuwatombere obele one batatu nkomenya yare.
Ni kwa sababu gani?
No toboe
Hii roho imekalia hapo kwa muda,
kerundu keke karete itarera ya.
na lazima kishughulikiwe kwa njia ya kispesio,
Na no mwanka oukiriete mwanka geta meriri oyokie time no kyokiria njire mwana.
kishughulikiwe na uzito wake
Oke okiona urito bukiriete nabo.
ili uweze kukiondoa.
Nekenda omba kukirita.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu mnaweza kuangalia watu, mnaona huyu mtu ni mbaya. Hakuna mtu mbaya, ni roho inakuwa mbaya, inakalia mtu anakuwa mbaya.
Bomba kuona mtu akithithia manto lakini ukasukia mtu akiwa no moe lakini watu kakwenda kiru.
Lakini mkipigana kwa vita,
Ende bwaro na ndoa.
mtu anakuwa safi.
Bokarwando bwasinda okona mtora madhabo ya kuma akwa sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo vita tunapaswa kupigana na akili.
Ndoto bati korona menyo.
Tuangalie hii
Tomenye mtu kalwanya bore.
imeanzia kwangu ama imepata mwingine.
Yani kirundu kere na kianjiriritie ke oni kana kogi kiona.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa nimeanzia kwako,
Okona spirit yeni ke wa kwenda kwamberia.
hiyo ina mizizi mikali.
Ewo menyo teme ngire kana ke kwenda kwamberia raibo sianda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ikiwa imepita kwa watu wawili watatu, lazima ujue hapo inahitaji uzito wake.
Ende kyakulwanya ke kuthiata ombere ombere batatu okameke ke norito.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila kitu unaonekana kinashindikana,
Yani kintu kiria kionthe kionekana gikirema.
lazima maombi, kufunga na kulilia Mungu.
No mwanka kuthokwo na kwiata Na kurira Murungu.
Na hiyo haitoshi tu, inahitaji sadaka.
Nekongerwa bingi na dhabihu wareke kuyata na kumurira Murungu.
Sisi tu wahubiri tunashindwa kutaya sadaka, maana watu wamezoea mambo ya sadaka, lakini hawaangalii umuhimu wa hiyo sadaka ni nini kulingana na maandiko.
Yani toko atumeri bakamunota sandaka no ntondo bangi batelwela cia gitomi kia sandaka iwo kulukira maandiko.
Ukienda kwa mtu umewahi kusikia mtu anasema kwa waganga kunatolewa sadaka? Unasikia mtu akisema waganga ni wabaya, wanafanya, wanatoa sadaka, wanafanya. Umesikia hiyo?
Ora wai kuibwa muntu okuatire ni bathuki na bete si sandaka
Hawataji, maana wanajua hiyo ni ufalme wa giza na unafanyia kazi hizo dhabihu zao.
batetaya. Yani nonto baise yo no na ba mundu na dhabihu cio bataya ngoe.
Lakini ikifika kwa watu wa Mungu, tukiwaambia ukweli,
Lakini gwakinyera antu ba Murungu kanisa mwathani bero ama
sasa hiyo roho inainuka, maana haitaki kuondoka.
yani bero ma kerundi kyo kera no tukete kwenda kuma
Ni mchungaji anataka pesa.
ate na pasa dai ko gutia aubiri dai ko ni mbesa bakwenda.
Wahubiri siku hizi ni mambo ya kutoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana ndugu yako ama rafiki yako anatumiwa na adui ili akuvunje moyo wa kufanya maandiko yanavyosema, ili ukae kwa hiyo shinda na ukae katika huo utumwa.
Yani nonto mundo atekwenda wona siri kana umenyo bwa bwaeru bwa kurutaita kithina ira yasumburite nya baba ari mbere yaku.
Kwa hivyo anataka ukae kwa hiyo hali,
Arienda wote keko kuorwa metho
na ukipatwa na haya mambo anasema angalia, amefanya vile watu wa kwao wanafanyanga.
na wono ithina ira woro wocorie kwira reka kuruta mbia ciaku akugainia kinya uwe kuthekera obura tugatabe ni gwakwa ati.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana lengo lake ilikuwa ni upatwe na hiyo shinda,
Nonto lengo yawe no watu ithina weo
na adui anatumika na adui.
na atakumenya ni muntho umutumira.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wana wa Israeli wakagharamika.
Ana ba Israeli bangarimika
Ndio wakati tauni ilipokuja katika Israeli,
Itra ndauni tauni ya yara.
Mungu alipowahesabu watu, na haikuwa mapenzi ya Mungu wahesabiwe,
Yani rira atarira antu na katara wendi wa Murungu atarantu.
Mungu akakasirika, akamwambia chagua vitu vitatu.
Murungu arathura aramwira tara into bithatu
Akamwambia mambo ni matatu, lakini sio yale ya Ruto,
manto ya thatu endete ya thatu yara ya kumaria kumira ya
haya ni ya Mungu.
amo ya Murungu ya thatu
Akamwambia kitu ya kwanza, nchi hii ianguke miaka 3 katika njaa.
aramwira ntu ba mbere ndegure ewe wa mbere ndene mparene
Ya pili akamwambia nini?
boyere
Uanguke kwa mikono ya adui.
kanone kanero njarene ciantho boya thatu
Ya tatu, uanguke katika mkono wa Bwana ama katika tauni.
uwe njarene cia mwathani Murungu.
Akasema nikia njaa miaka 3 nchi itamalizika.
Amenya Murungu akarukiria mpara miaka 3 na yumite ki Murungu.
Akasema tukipatwa na adui, adui watatumaliza.
Ara umenyo renge Murungu akiakutunekana ke mundu te mundu ikiao.
Akasaka akaamua afadhali kuanguka kwa mikono ya Bwana.
Aramwira Murungu kaba ko wanjarene ciaku no ntu oro kiao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanasema malaika akashuka.
Maandiko yorwa muraika atiruka.
Yaani kwa masaa machache watu 70,000 walikuwa wameuawa.
Yani muraika ukinyanda within yaikara kai anto ngiri mirongo mwanja ibare bekumama.
Akaona haya mambo yameenda
Daudi arauga kinyoka tuinkuete Murungu we yangara kau.
sio hivyo. Akamuuliza sasa, ni mimi nilikosea, hao watu wamekufa kwa nini?
Auria ni mbithethia ito ni mbi antu baba kwira ni mbathirau.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaona hiyo jambo imekuwa mbaya.
Arona ntu bobo sasa
Sasa akapatiwa ushauri wa kuinulia Mungu, kuomba na kuinua madhabahu ili kusimamisha hiyo hatari.
aramenya siri ara eromba na arokirire Murungu kiungwa
Na alipoenda kwa Arauna, Arauna
na arota kia Arauna aramwira
akamwambia shamba ndio hii, dhabihu Wako dhabihu.
Arethera muntu wina nkoro rauna imwira munene okwa nintu mundu yaku into yaku biokwenda yokio murungu oku.
Akampatia free, Daudi akakataa.
Amunengera utheri Daudi aramwira we sandaka tena ngarama.
Maana sadaka isiyo gharimu haitasaidia kitu.
Aramwira sandaka te ngari muoni etete.
Akamwambia shamba nihesabie kwa pesa yake.
Aramwira utethio nkwenda biotheri munda ntalira na mauri ayuo.
Kila kitu nitakachotumia ukanihesabia gharama.
Bionthe bira nkagusa kuma kirewe ntalira ngarama ebio.
Maandiko yanasema vizuri, alipomhesabia na akapatiana
Aria umutalire anera
ile tauni Bwana akaambia malaika, simama na urudishe upanga wako ngalani.
riu Daudi eokere kiongwana kio mungarimu arera mureka we ekera.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kitu kinaendelea kinaweza kikasimamishwa ukiwa na roho ya kugharimika.
Yani kwena kento kendero gieta na mbere kyomba kurongwa oketho wena kuirita na kungarimika na sandaka ya kuromia ntubra.
Naye Mungu atapigana na ataonekana.
Na Murungu akaingilia kati na akurwira ndwa na ukombana ni la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ni jukumu lako ujichunguze na uangalie.
Oune wajibu bwaku wisonkone na wilwelie.
Unaenda kwa daktari unasikia hii magonjwa haina tiba, hii magonjwa haipatikani na inakula pesa na inamaliza mtu.
Weta kenda itare okrewo murimo yo iyo kuthiria antu iyo ya mbeca mma.
Simama katika madhabahu,
Rongama madhabaone
funga na uombe,
iya tena urombe na wetho wena dhabihu
uwe na dhabihu. Unasema hii ninakataa
okuwa nkore abo
na itasimama.
na gwakinya muthia riitwa rĩa Jesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ni lazima tugharimike, maana hata usipogharimika bado utagharimika.
Yani no mwanka tungarimike ndeno ufalme bora bwena utethio zaidi bwa Murungu nontu kinya uria kungarimika kirutero rwa kiufalume bwa Murungu ukathirithio na sitani.
Yaani watu katika ufalme wa giza hawaulizi, yaani hawataki kujua hata ukiitishwa nini unatoa.
Yani konto na antu bara ba muundu kinya bagetwa mbina yake ufalme wa giza yani bo batejani
Maana wanajua umuhimu wa sadaka.
nontu ibesie gitumi kia sandaka.
Mtu anasimama na kuroga, anatoa sadaka na anaambiwa usiku saa 9 ondoka ukamzunguke kwa nyumba yake ukiwa uchi.
Yani imagine sacrifice yeu okero waketha no kwenda kurwa muntu ura eta kiono
Na unakuta mama mzima, mama mzee mzima ametoa nguo.
na okethera mwekoro kethenya no munene ikiono aria utuku imagine mbio mbio ni antu bakuigweka na kinya utemuthutira.
Bwana Yesu asifiwe. Wacha na hii baridi, mkiingia hapa kesa na ni kwa nyumba mnatetemeka.
Yani rekana kesebo kwerwa yoni muntu akauga kinye ekirete out no
Na hataki kujua kutakuwa kumenyesha ama kujanyesha.
na ate kwenda kumenya ukorwo ete kiono ate na nguo no ĩmwe kethe nyikurite kana kwina mbio.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimewahi kutoka Nairobi nikaja usiku, kama nimefika karibu huko Mwea huko mbele, nikapita mtu akiwa uchi.
Arethwo kinya moya arona muntu aona muntu ekiono.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naye nilikuwa spidi.
Nona matukite
Sikukanyaga hata breki nimwangalie nione ni kunaendaje hapa.
yani
Bwana Yesu asifiwe. Yaani anafanya kazi ya adui na ni usiku.
no tuko na kuruta thabiu iratumire muntu yokethia
Wewe siulize wale wameenda huko ama wewe umeosawa waenda huko umeambiwa vile kunaendanga.
uria kinya bara beta kuigua mateso ya matesawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kwenda kwa manabii wa uongo ukose mbuzi hapo nje.
We ombo weta kia wethira utega boli gatheki kuo
Si, kwa manabii wa uongo.
kwa irori biorongo ibacumburana muno ibeta cinya rangi imwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna yule ameenda atupatie hadithi.
Ko eta kuo kana utewenda kuwa ko eta etu angerenji rangi etiungeni.
Bwana Yesu asifiwe. Unaitishwa vitu vya thamani,
Yani oetwe nto bila okara thina
maana kuna kitu ya giza unataka kufanya.
no ntokwe manto Ndio kwenda kubwethia.
Lakini ukifika kwa nyumba ya Mungu, mtumishi, roho wako utusaidie, niombe.
Niombe.
Ye, tutaomba ni sawa.
Lakini okinya nyumba ya Murungu onto kwenda kachatware no wero iritawe yakasa. Nthomba bongo ekiorone ukiria njara wake mweto mami.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unashindwa nitamwambia namna gani?
Yani okorianere natakera muntu ona.
Lakini unajua ukimtajia pesa roho yake inashuka.
Kana kinya kokotaya kurita dhabihu kanisa na ukeria mbasa. Ende na ntumba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua wakati kuna kitu unataka kuombewa
No kumera kwenda kurombera kintu
na umefanya kwa muda mrefu kikashindikana,
na no rombe toitarera yake tare kinyika.
unapoomba tafuta dhabihu uwekelee juu yake, hapa utafanikiwa.
Yani leo rombera ntubo yokia dhabihu niyo ekobete
Kila kitu kinafanya hiyo kitu ishindikane kiko katika anga.
kera yani kyonthe kiragia ntubo bote kombeka bro kwenda kendero kiangene okumnanga okurukira maroba no kurukira ndungwana kiroka
Unatoa dhabihu na inaendelea.
okarita dhabihu no ntubo bogeta na mbere.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tuombe maombi yaliyo na impact,
Turombeni maromba yara yena inya kana yara yakubwethio ntu
maana vita ni Mungu anayetupigania.
no ntondo Murungu utoyaya
Nataka nisome mistari miwili alafu tuende katika maombi.
akenda tuthome mistari ile riu twite maromba
Kumbukumbu la Torati
tuthomere Kumbukumbu la Torati
20 mstari wa 4. Na mwingine asome Zaburi 18 verse 39.
mbere omwe Saburi 118.
Ya mimi sifurahi wakati watu wanatoka toka mhubiri akiendelea. Maana adui anaweza kukuattack ili neno linasema ikupite. Uwe makini sana unaposikia Injili.
Wetero we makini muno thikiritie nkuma
Adui anaona hii kitu itasaidia huyu mtu,
yomba kuona akimessage ayeyera ikatha
anakugusa, toka, toka.
akuringa rukunyoro mwake wa ta o ndasi
Shh. Unatoka. Ukitoka nimepita hiyo point, maana sitakungojea nikuambie amekuwahi ama hayakuwahi.
yani wela kana ta kwela
Wakati wa kuomba unakuta watu wametoka nje.
itera maromba na injili
Ili ile umefundishwa usiombe, urimeni pale pale.
nekenda kura werwa utebu kanzu kinyokulukira prayer uriteni wara.
Ushawahi ona bishop akitoka ibada ikiendelea hata mtoto akifundisha?
Yani urawahi kuona mfano our father bishop akiume itera injili ikiendelea
Umeshawahi ona akitoka hata mtoto akiwa anahubiri?
nyo kethwa ni mwana tumirite injili.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka ushike neti waka ili usiwe na msesi.
Arenda tuige ulwela cionto buu ana ba Israeli pastor wako baroma kumarukire mwanka oro na kinya ke mwindu waku.
Yes. Oh. Kama nasema anthem ikiimbwa. 20 verse 4.
Inasema, kwa maana Bwana Mungu wenu ndiye awaandamaye kwenda kuwapigania juu ya adui zenu ili kuwaokoa nyinyi.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndiye anaandamana na sisi
Mwathani Murungu no etanagia watu
ili kutupigania vita.
nekenda atumbanira ndoa
Ni ombi langu mchana wa leo,
neromba ryakwa muthenya onarua
mtu akitoka nyumba hii, Mungu akaandamana pamoja na wewe,
muntu akiumara nyumba Murungu etania owe
akakupigania vita kwa maadui zako.
akurwere ndoa kiando bothe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa maadui wale wamekuwa wakikufinyilia, Mungu akutangulie, akupiganie katika jina la Yesu.
Kiando mwathani akurukire na akurwere rietwa rĩranje
Maana Mungu ndiye anayetupigania vita.
nontu Murungu no turuyaira ndoa
Mungu akakupigania vita kwa maadui zako.
Murungu kakurwere ndoa kiando baku.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Psalms Zaburi 18 verse 34, na tusimame. 39.
1839. 1834 to 39. 18.
39.
Zaburi 18:39.
Nawe hunifunga mshipi wa nguvu kwa vita.
Wewe unifunga mshipi wa nguvu. Msipi ni.
Mshipi.
Haya. Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukiuliza mahali nimetoka, Mungu ndiye amenibeba. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa neema yake iliyo nyingi.
Nĩkĩao kĩa Mũrungu kingĩ.
Bwana Yesu asifiwe.
Hunitishia chini yangu walioniondokea.
Ai, yari ya baba mero.
Mũrungu moko wa mũcibi kwetwo nĩ njamba na atũma andũ baku bagenda mbere bagena.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndiye anayekufunga mshipi.
Musibi.
Haya wakatiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wa ushindi.
Musibi yo ombani.
Ili adui wako wanapokuangalia wanatetemeka na wanaanguka.
Nĩkenda ndo bakolwani no Mũrungu nakweta ombani bakainaina bakawa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu akakufunga mshipi
Kamwathani akoe musibi.
ili unapokutana na maadui wako
Leo atimana na ndo.
wakatetemeke na wakaanguke mbele zako.
Bakainaina na
Katika jina la Yesu.
Amen.
Simama na miguu yako.
Roma na maru aku.
Ninataka ukaweze kumshukuru Mungu.
Akenda omba kwa Mulungu boya.
Ni nini imekusumbua kwa muda mrefu?
Nibi bibi osumorete itaraya.
Ambia Bwana, leo nimejua na uchukua hatua, naye Mungu atakusaidia.
Mwere mwathani komenya. Na uyo kietaria. We Mulungu akombanira.
Sikuambii leo, lakini nataka ujipange.
Akombanira Akenda kibange.
Wewe mtoto wacha. Nataka ujipange na ujiangalie ili Mungu akuonekanie na akushindanie.
Akenda wibange. Noire irie. Nekenda Mulungu akuonekana na akumbanira.
Maana vita sio vyako, vita ni vya Bwana.
No mtondo teto ndone mwathani.
Kwa hivyo weka tumaini kwa Bwana,
Eka werero ke Mulungu.
naye Bwana atakupigania vita.
Na mwathani akurwera ndori gĩtũkĩte.
Mungu akashinda watu wa Gideoni, watu wa Benjamini.
Mulungu aracinda antu wa Benjamini.
Ni Mungu anayetushindania,
Ne Mulungu otomanira.
sio sisi.
Tebatwe.
Usijivune na usione kana kwamba kuna kitu unafanya. Wewe hauwezi ukafanya chochote, ni Mungu.
Wasiona ne owe ona mwathani Mulungu nonto no umba kuturwera ndono tuko.
Kwa hiyo kila kitu kabidhi Bwana.
Onto mwathani ngira mwathani.
Kwa ndoa yako patia Bwana.
Jeku ne ngira Mulungu.
Wewe ukiwa wewe uko na ujasiri namna gani wala mkali namna gani,
Yani kinyatha no ng'entie onsore.
hauwezi ukakontrol mume wako wala mke wako
Utiomba gukontrola kibara gyaku mukoro kana mwekuru
wala watoto wako.
kana kinyana.
Ni Mungu anayewafundisha na kuwaelimisha na kuelekeza kwa njia inayostahili.
Ni mwathani Mulungu akiorungama abaritana na abetethia na njira.
Usione kwako kuko na amani, usione wewe uko mkali.
Yani wasiona kwaku kwena there uwakethe atang'eti.
Sema ni Bwana ametenda mema.
Uwa ne Mulungu ambamanirete.
Usione watoto wako wamesoma wala wamefanya kitu, ona kana kwamba kuna kitu umefanya.
Yani okonana baku bakuthoma na miuwa kwonto wethetie.
Ujue ni Mungu amekupigania vita.
Wamenye Mulungu okurorete.
Amepigania watoto wako na wameendelea salama.
Yani arorana baku na baeta bwega.
Usione watoto wako wameoa wala kuolewa wala kana kwamba uliwatunza vizuri.
Okonana baku bakweta bwega uwanoro bamenyerete.
Usione biashara yako imeendelea salama useme mimi niko na akili sana ya kufanya kazi.
Yani okiakona ngweta bwega wanjere kuwa wende masuri wa kupanga.
Kila kitu ni Mungu anayekutangulia.
Kento kuonde kumbana na kutharimika ni Mulungu utukulukai.
Ushuke na umwambie Bwana ni wewe.
Yani we namena wera Mulungu yo.
Maadui wangenimaliza lakini Bwana umenisaidia.
Andaba kethiria ni mwathani no ntethetie.
Unamwambia Bwana ni asante.
Wira Mulungu ibwega.
Kwa hivyo nataka umshukuru Mungu.
Akenda tukathe mwathani.
Umwambie Bwana maadui ni wengi, jua na wale hujui,
Bara wigie na bara utikumenya.
lakini Bwana ndiye anayetupigania vita.
Ende Mulungu no turwera.
Ambia Bwana nishike mkono, Mungu nitangulie, ukanipiganie hii vita.
Era Mulungu ngwatanya Baba nkulukira ondwere ndwe
Naye Bwana atakushindania na atakupigania kwa familia, kwa biashara, katika kanisa lake.
we Mwathani atumbanira ifamily kingwe ene kanisa Ngai
Wewe shuka mbele za Bwana, naye Mungu wa amani atakubariki na atakutenda mema.
we na mambere Mwathani e Mulungu othere na ombani atuthithia
Kwa hivyo tunapoomba, tafadhali omba.
uria tukuromba romba
Usiguswe ambacho ni ya kuambiwa ende nje kabla hujamaliza maombi.
yani ukiako inyoka sisi kaga kwira etanga
Tumefika wakati wa kukamilisha na yaani mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake.
pamoja yonto ke mwambiri wako
Kwa hivyo nataka tuwekee wimbo wa kuabudu, alafu tutaingia kwa maombi.